Na ile maisha wanakaa sio yao. Wajiulize kwa nini wanakaa hivyo mpaka saa hii. Kama Sifuna ako na imani anaweza shinda, kwa nini wewe usikuwa na imani unaweza kuwa mtu mwingine tofauti? Ile maisha unaokaa sio yako, ulibadilishiwa. Kwa hivyo Sifuna anatafuta maisha ingine ambayo anaweza kaa mzuri. Kwa hivyo ukisema Sifuna hawezi bado, hiyo ni yako. Sifuna simama, leta hiyo paybill tutakuchangia.
Yeah.
Na tunakuja huko Western tutaenda. Kwa hivyo mkisema Sifuna hawezi, hao wenye wanaosema hata mmesema ati nani alisimamanga, sijui Mudavadi alisimama, huu mzee Oparanya alikuwa wapi? Kwani Atwoli alikuwa wapi hiyo wakati? Kwani Atwoli hakuwa? Ndio mnamsifu saa hii. Si hata Atwoli alikuwa. Kama Atwoli alikuwa, mbona hakusimamia, hakufanya Mudavadi akapita? Saa hii Sifuna tunaenda kumpigia kura, akianguka tuko na yeye, akipita tuko na yeye. Kwa hivyo kama huna imani na Sifuna, weka kando na usimchangie pesa yako. Unaweza mchangia useme umeishiwa. Haya, tuende kwa mada ya gunzi. Gunzi haitawahi isha hapa Kenya, kwa maana hizi gunzi ziko na both sides. Iko na serikali na iko na opposition. Kwa maana opposition wakienda huku gunzi iko. Serikali huku gunzi iko. Sasa tunalaumiana hapa katikati. Gunzi ni za nani? Gunzi za nani? Serikali inatuambia inamalizana naye. Kwani mbona hawajaishika wenye tuliona kule walikalao? Walikuwa na magari ambao number plate sio sawa za hizo magari. Si kwanza washike hao, watuambie hawa ndio tulishika. Serikali iache kutuchezea mchezo, waangalie hizo mambo ya ngunzi, wamalize ngunzi na Kenya ikae mzuri, kwa maana tukiendelea hivyo hata sisi wote tutakuja kuwa ngunzi. Bora tumepewa pesa. Kwa pesa pia wewe utakuwa ngunzi. Uangalie, serikali iangalie. Haya, nikiingia kwa Wajackoyah, Wajackoyah ni mzuri. Alisema bangi ipandwe, tutakuwa tunavuna tunauza, sio kukula, sio kukunywa. Yeye akunywangi kwanza, alisema akunywangi. Nyoka ni mzuri, alisema sumu yake inatumika kutengeneza bidhaa fulani. Kwa hivyo Wajackoyah sioni akiwa na makosa, ile kitu iko bado hajafikia kusimama president. Atulie tu, tutakuja kumpea hapo mbeleni. Asante sana.
Asante.